Baada ya ngoma ya msanii Pipijojo kwenda trending namba 1 pale YouTube, hatimaye bwana ameweza kuja kusema, kutoa neno, lakini pia Chief Godlove mwenyewe pia ameweza kutoa neno pamoja na kutoa onyo kali kwa wasanii ambao mpaka sasa wanashangaa kwa nini Pipijojo yuko trending namba 1, kwa sababu kila alichokisema ni kwa namna fulani hivi ni kama vile kinaonyesha kwamba yeye ni mwamba, lakini pia Chifu amefanya kazi kubwa zaidi. Ngoja nikusanue hapa uweze kufahamu kile ambacho Chief Godlove ameweza kusema, lakini pia likiwa kama ni onyo tu ambalo analitoa kwamba itabidi wakae tayari. Lakini pia Pipijojo mwenyewe anasema kwamba kwa jinsi ambavyo amejipanga na kwa jinsi ambavyo yuko tayari kufanya kazi ambayo ni tofauti tofauti na vile ambavyo wasanii wengine wamekuwa akifanya, ku copy and paste na kuigaiga tu ama kurudia rudia tu, basi yeye anatoa onyo kwa wale wasanii wote ambao wana tabia za namna hiyo hapo hivi. Lakini kabla hatujafika mbali zaidi, nikukumbushe, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na hiki ambacho Pipijojo pamoja na Chief Godlove wameweza kukizungumza. Wakiwa wanahojiwa na EFM Radio, of course Chief Godlove kwanza ameonyesha excitement yake kwa maana ya furaha kuona kwamba track ya msanii wake inazidi kwenda viral zaidi baada ya kushika trending namba 1. Na mpaka tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba ngoma ya Pipijojo ya Chakacha official video tayari iko namba 1 pale YouTube, ikiwa imezishusha ngoma nyingi sana zikiwemo ngoma za Diamond Platnumz kama Sasampa pamoja na Telemsha Bunduki ya kwake Roma, na ni ngoma ambayo sasa hivi tunaona kama vile ndio inazidi kwenda juu zaidi kwa sababu ilikaa muda mrefu bila kuwa trending kwa namba yoyote. Na of course ukiangalia hata kwenye top 20 ya ngoma ambazo zilikuwa zina trend pale YouTube yenyewe haikuwepo. Sasa baada ya kufikia mafanikio makubwa kiasi hiki, Chief Godlove pamoja na Pipijojo wamekuja kusema kwamba onyo tu liwafikie wale wasanii wa kukopi na kupaste, yani wale ambao washagazoea wao hakuna creativity kubwa katika kazi zao, ni wanafanya tu mradi wamefanya kazi, kwamba wajiandae kwa sababu watasugua benchi sana kumtoa pale kwenye trending ya namba 1. Sasa inaonyesha ni jinsi gani ambavyo huenda wakawa wamejipanga vizuri, kwa sababu wameongea kwa confidence kubwa, kumaanisha kwamba kweli wamejipanga kwa kile ambacho walikuwa wanakizungumza. Sasa maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Unadhani kwamba tutegemee kweli kwenda kuona hicho ambacho wameanza kutishia sasa hivi kwamba pengine lazima wataenda kusurprise wasanii wale wakubwa ambao tushakuwa tumezoea kuwaona kwenye trending, wapo kwenye A-list na vitu kama hivyo, au nadhani kwamba ni mbwembwe tu za kujibrand na pengine kujaribu kuleta tu vitisho ambavyo vitawafanya watu waweze kupay attention na kutazama nini ambacho watakuwa wamekifanya? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.